Karibuni jamani.
Asante.
Au sio? Najua tutakuwa tutabadilisha lugha kidogo hapa because of Spice who is not Swahili speaking guy. Kidogo kidogo. Oh, how long have you been in Tanzania?
I've frequented, I've been, should I calculate together?
You alone and together as after
As in, I've come before, I've gone, I've come again. So should I add up everything?
Yes, add up everything.
Okay, like a month plus.
A month plus.
Yeah, a month plus.
Okay. So when, where and when did you guys meet?
We met in the blues.
The blues. What is the blues?
We met a couple of months ago and we started talking, started opening up each other, and here we are.
Okay. Labda Jaydee utuambie Waswahili wenzio, mlikutana wapi na Spice?
Tulikutana katika mazingira kama hayo kwa sababu wote ni wanamuziki, kwa hiyo tumekutana katika mazingira ya muziki.
Hapa hapa Tanzania ama Nigeria?
Nje ya nchi.
Nje ya nchi. Okay. So hiki ambacho tunakisikia ni kweli kwamba you guys ni couple. Are you couple?
He can answer that question.
Like,
Are you dating?
are we dating?
Because we hold something bigger than that, that you guys have been married.
No, we aren't married yet. We're married. Yeah, we're dating.
Huh? Yeah, okay.
Yeah, we are.
For that a period of time that you have told me.
Yeah, for a couple of months. More than a month.
More than a month.
Yeah, more than.
Okay. Okay. How have you been so far as good friends, lovers?
So far, so good.
I can see.
Yeah, we, yeah, individuals always have differences, but when you talk about them, you can know how to always have a meeting point where you can settle your differences.
Okay. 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 Jaydee unafahamika kama mtu ambaye ni msiri sana, hasa katika mambo binafsi ya mahusiano na nini. Lakini sasa hivi ninaona kama vile umekuwa open zaidi. Tofauti ni nini hasa sasa hivi kwa kuwa open na kutufungulia milango zaidi kwako?
Ni kutokana na aina ya mtu ambaye niko naye, kwa sababu naye ni mtu ambaye anafanya kazi kama ya kwangu.
Okay.
Kwa hivyo mwisho wa siku sio rahisi sana kusema kila kitu kinaweza kisijulikane, lakini mambo mengine ambayo yatakuwa ni ya kwetu si lazima kila mtu awe anafahamu. Kama watu washafahamu kuwa tuko pamoja, nafikiri hiyo inatosha. Zaidi ya hapo waendelee tu kuenjoy muziki wetu, muziki wangu na muziki wa Spice pia.
Kipi kilianza kati ya kufanya mziki pamoja ama kuamua kuwa pamoja kama marafiki na baadaye wapenzi?
Vilianza vyote kwa pamoja.
Okay. Na kufanya kazi kwa pamoja, hii Together remix. Kwanza ulikuwa, was that your song or I think it was your song?
It was my song, yeah. Yeah.
Okay. How have you been working together, like Jaydee, as you know, as your fellow artist?
Musically, we've been improving each other.
Okay.
She's been putting me through the bongo sound, and I've been putting her through the underground Niger sound.
Okay. Nigerian sound. Okay.
Yeah.
Okay. Now, Lady Jaydee, ni wimbo mkali sana. Verse yako naamini umeambiwa na watu wengi sana kwamba ni bonge moja la verse. Umeandika mwenyewe ama ulisaidiwa kidogo na mtu?
Huu wimbo aliuandika Spicy, lakini ye hajui Kiswahili.
Okay.
Kwa hiyo nilichofanya mimi ni kubadilisha yale maneno kuyaweka kwa Kiswahili.
Oh. Oh. Okay. Sawa sawa. Na umerekodiwa hapa hapa Dar es Salaam ama?
Spice mwenyewe ni producer, ndio aliyoutengeneza, kwa hiyo ameufanyia huko kwa nyumbani kwao.
Oh. Oh, okay. Oh, okay. You also play instruments, right? Okay. Do you play for someone or you have your own band?
I work with Flavor.
Okay.
Yeah. Before I got so busy with my music, I was like his band leader.
Oh. Oh, okay.
Yeah, but I still work with him whenever I have chance, whenever he needs me.
Okay.
Then I also have people that work with me. I have boys that play with me. We're like brothers and we do music together. Yeah.
And you have been friends with Flavour for some time.
Yeah, for years now.
Okay.
More than 10 years.
Okay.
Yeah.
And you are under his management? Or Tonight Entertainment?
Tonight Entertainment is a body that takes care of Flavor's music.
Oh. Okay.
Yeah, I'm not signed under Tonight Entertainment. No, I'm a free range artist.
Okay.
Yeah, I'm independent. You understand?
Okay.
So I'm just doing me for the meantime.
Okay.
Yeah, no papers with nobody.
So are we going to see you in Tanzania for some time? Are you relocated here in Dar? Or just you're just here for few weeks and then you go back?
I'm a traveler. I travel around the world. You know, tomorrow I could be in Jamaica. Next tomorrow I could be in America.
Okay.
So music is endless.
Okay.
Where it takes you is where you go to. You know, it's like the water is everywhere.
Okay. And when are you going to take Lady Jaydee back to Nigeria and introduce to the family?
Don't worry. We have our plans. We have our plans.
Okay.
Yeah, we're coming up with something.
Okay, sawa sawa. Jaydee, vitu vingi sana umevikamilisha hivi karibuni. Tunafurahi kwamba umemaliza tuseme kutoelewana kwa muda mrefu sana na Clouds FM. Na ilizungumza sana na Ruge, alisema maneno mazuri sana ambayo wewe uliyasifia kwamba ya kiutu uzima, au sio? Kwa hiyo tunataka kusikia kutoka kwao kwamba it's all over kabisa, imekwisha kabisa hiyo kitu, sio?
Kesi imeisha na kama ambavyo imesikika kuwa ambao walikuwa wamefungua kesi wamesema yameisha.
Okay.
Kwa hivyo kama ambao ndo waliofungua kesi wamesema yameisha, ina maana yameisha. Na kesi yenyewe imeshafikia mwisho.
Okay. Sasa lakini sijasikia bado nyimbo zikichezwa kwenye vituo vyao, au kuna process zingine zinabidi zifuatwe tena?
Hapo sasa ndo sifahamu.
Okay. Sasa na kimziki unazidi kuwa, yani wewe kimziki unazidi kukua nini? Yani unajua wanamuziki wanazeeka, lakini wewe unakuwa mdogo zaidi, kwa maana unazidi kuwa mpya kila siku. Unadhani nini siri ya wewe kuendelea kujivua gamba na kuwa mpya kila siku? Kwa mfano utakusikiliza kwenye Together, tunaona kama Jaydee ni kama bado mbichi sana pamoja na umri katika muziki ambao umefikia.
Muziki namna ambavyo naufanya mimi kila siku nabadilisha watu wa kufanya nao kazi. Sifanyi kazi na watu wale wale kila siku. Na napokea ideas kutoka kwa watu wengine tofauti, kwa sababu naamini kila mtu ana mchango wake tofauti, awe ni msanii mchanga, awe ni msanii mkubwa. Lakini ukisema una stick kufanya kazi na watu wale wale kila siku, muziki utafanana. Na hiyo ndio sababu inasababisha kwamba muziki wangu unakuwa unaweza kubadilika na naweza kucope na mazingira yoyote yale saa yoyote.
Ni kazi ya kwanza na ya mwisho na Spice, ama tutegemee kusikia vitu vingi zaidi, labda hata siku moja tukasikia album ya pamoja?
Spice pia anaandika nyimbo.
Okay.
Kwa hivyo kuna baadhi ya nyimbo ambazo ameshaniandikia na ataproduce pia na anazifanyia kazi. Na kuna nyimbo zingine nyingi pia tutakuja kufanya hapo baadaye. Kwa hiyo sio kwamba hii kazi ndio itakuwa ya kwanza na ya mwisho.
Spice, apart from working with Lady Jaydee, do you also have plans to work with other Tanzanian artists in the future?
I'm open-minded, you know. Music is free, is as free as the air, so I can work with anybody who my spirit aligns with and our musicality can blend with together.
Okay. And I know you are a mobile producer. Do you also have a mobile studio that you can work whenever you are?
Of course.
Okay.
Yeah.
And you are open for production to other artists?
I'm all about music, brother.
Is it okay? Are you available for
I'm available. Why I say?
that? Have you also produced, songs that we know back in Nigeria?
Yeah, yeah. Ololufe by Flavour and Chidinma, I did the production.
Okay.
Most of Flavor's songs. Ashawo.
You produced that?
Yeah, I produced it with him because he produces it as well.
Oh, okay. Oh, okay. Okay.
So we co-produced together, and I can't start.
Okay.
Actually, yeah.
Mention okay.
But
It's a huge catalog. And in songwriting, do we know a specific song?
I write for myself. I write for. We write together with Flavour. You know, most of his songs we do the writing, me, him, And other members of Tonight Entertainment, some other guys.
Okay. Okay.
Yeah. So, but most of the time I write for myself.
Oh, okay.
Yeah.
Tanzanian music always borrow a leaf from Nigerian music, and you are here in Tanzania. You basically have a great idea of how Tanzanian music is. What do you think is the difference between Nigerian industry and Tanzanian music industry?
Difference is, first of all, the lifestyle of the two countries ain't the same. So the difference is, you cannot sing what you're not.
Okay.
So I believe the music over here is soulful, has much love, and it always appeals to me, though I don't even understand what they are singing.
Okay. What they're saying, yeah.
Yeah, but I feel the
Okay.
vibe.
Okay.
Yeah, Nigerian music is basically on the up tempo. Let's get mad, let's get wasted, let's just have a good time.
Okay.
Because Nigeria, the country as it is, it's kind of rough. So people just want to be happy and have a good time and forget about their sorrows.
Mm. Okay.
So that's why they give you that kind of music we have.
Okay.
But I think the two are all good. I love Tanzanian music. I love Nigerian music.
Okay.
I can fuse the two together and come up with something unique. So,
Absolutely. JD, tutegemee lini album ya Woman?
Album ya Woman ilikuwa inatakiwa kutoka mwisho wa mwaka huu, lakini kuna plans ambazo hazikwenda sawa. Kwa hivyo tumeisogeza mpaka mwanzoni mwa mwaka 2017.
Okay.
Kwa hivyo kabla sijatoa single nyingine yoyote kwa mwaka 2017, hiyo single itaambatana na release ya album.
Mm. Oh. Sawa sawa. Plans zozote za kufanya collab na wasanii wa hapa nyumbani wadogo zako?
Mimi niko huru. Mtu yoyote ambaye anajisikia au anapenda na anaona anataka kufanya kazi na mimi, na mimi nikiona hiyo kazi pia ni nzuri na tukaendana, basi tutafanya.
Okay. Okay.
Kama wanaweza lakini.
Kama wanaweza. Make mwanzo walikuwa na hofu kwamba inaweza isicheze Clouds, sasa hivi hiyo inaonekana kama imeisha hivi, japo mpaka tusikie zikichezwa ndo tujue kwamba imekwishaisha. Okay, so kitu gani ambacho ungependa kuwaambia mashabiki kuhusiana na muziki wako na watarajie nini, na actually ukiendana na sambamba na wimbo huu Together?
Waendelee kuenjoy muziki mzuri ambao nimekuwa nikiwapa kila siku, na wategemee vitu vingine vizuri zaidi ambavyo vinakuja, kwa sababu mara nyingi sijawahi kuwaangusha, mara zote.
Okay. Spice, your last words to the fans.
yeah. One love. Thank you for supporting Lady Jaydee. Thank you for supporting Spicy. And we promise to keep you on a good mood with our music. Enough vibes coming through. Maximum entertainment. God bless you. Yeah.
Tanzanian shemeji.
Yeah, thanks for the acceptance.
Okay.
It's not every in-law that is accepted in the family.
Okay.
So thank you, Tanzania. Your humble Shemel, Shemeji. One love.
Can you have a pleasure of hearing you two, giving us a little cappella, a little vibe, and we can off together.
A vibe. Okay.
That would be nice. That would be exclusive, yes.
That would be nice, right? 'Cause I belong to you, you, you. We belong, and you belong to me, me, me.
We belong together.
We belong, yeah.
We belong together.
Oh, my baby boo, boo, boo. We belong.
We belong together.
I don't want to lose you, you, you. We belong together.
We belong together.